Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Februari 7 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tuanzie kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo klabu ya Simba sasa imepunguza tofauti ya alama kati yao na wapinzani wao klabu ya Yanga kutoka alama 10 hadi kufikia alama 5 baada ya Yanga kupata sare na Mbeya City siku ya Jumamosi na Simba kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza jana Jumapili. Lakini Simba wamecheza michezo 15 huku Yanga wakicheza michezo 14. Lakini makosa ya waamuzi yameendelea kuwa gumzo baada ya maamuzi mengine yasiyoridhisha kufanyika tena katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City na vile vile katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya Kwanza, na wadau kudai waamuzi wanahitaji usaidizi sasa ili waongeze umakini kuendana na kasi ya mchezo. Naye Reliants Lusajo amefikisha magoli 9 baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 3-1 wa Namungo waliopata dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwingineko, Sadio Mane alifunga bao la ushindi katika mikwaju ya penalti wakati Senegal ikitwaa taji lake la kwanza la kombe la mataifa ya Afrika kwa ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya mabingwa mara 7 wa michuano hiyo Misri, kufuatia sare tasa katika dakika 90 za mchezo wa fainali. Sadio Mane alikosa penalti ya mapema kabla ya kufanikiwa kuweka historia kwa taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo mwaka 2019 walipoteza mchezo wa fainali ya AFCON dhidi ya Algeria. Pia Sadio Mane amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo na golikipa Eduardo Mendy amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa fainali, huku Vincent Aboubakar wa Cameroon ndio mfungaji bora akiwa na jumla ya magoli 8. Kwingineko, vijana wa Diego Simeone Atletico Madrid wamechezea kichapo cha magoli 4-2 dhidi ya Barcelona ambao walicheza soka lao bora zaidi tangu Xavi Hernandez aanze kuinoa timu hiyo na kusogea mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa La Liga na kufufua matumaini ya kuwania ubingwa msimu huu. Adama Traore alikuwa na kiwango bora katika mchezo wake huo wa kwanza tangu arejee kwa mkopo akitokea Wolves ya nchini England, na Dani Alves alifunga goli moja kabla ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Nao mahasimu wao vinara wa La Liga Real Madrid nao walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Granada. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali la Ijumaa lililouliza Mohamed Salah ameshinda mataji mangapi akiwa na timu yake ya taifa ya Egypt? Na jibu ni Mohamed Salah hajawahi kushinda taji lolote akiwa na timu yake ya taifa ya Egypt. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Swali letu la leo linauliza Lionel Messi amefunga goli lake la ngapi katika Ligue 1 hapo jana? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kiungo wa Manchester United Paul Pogba alirejea kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United usiku wa Ijumaa kutoka majeruhi ya muda mrefu kuikabili Middlesbrough katika raundi ya 4 ya kombe la FA, ambapo United walitupwa nje ya michuano hiyo kwa mikwaju ya penalti 8-7. Mustakabali wa Pogba kusalia Old Trafford bado haujafahamika, japo kuna taarifa zinasema kuwa ataweza kusalia klabuni hapo endapo kocha Rangnick ataendelea kuwa kocha wa United, huku vilabu vya Real Madrid, PSG na Juventus wakisubiria maamuzi ya kiungo huyo ili kupata saini yake baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Na tumalizie kunako masumbwi. Bondia Chris Eubank Jr amemchapa Liam Williams kwa uamuzi wa tofauti ya alama katika pambano lisilo na mkanda wa ubingwa licha ya kumwangusha mara 4 katika raundi tofauti. Williams alionyesha moyo wa kupambana baada ya kuanguka katika raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya 4 na raundi ya 11, lakini bado alinyanyuka na kumalizia pambano hilo lililokuwa na raundi 12. Eubank alishinda pambano hilo baada ya jaji wa kwanza kumpa alama 116 kwa 109, jaji wa pili alitoa alama 116 kwa 108 na jaji wa tatu alitoa alama 117 kwa 109. Na upande wa touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa makosa ya waamuzi yanayoendelea kujiri kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, bwana, tatizo la waamuzi kwenye ligi yetu limeonekana kuwa ni tatizo sugu kwelikweli na kufanya mpaka waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kusema kwamba katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha ataiombea Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iweze kutengewa fungu ambalo linaweza likatumika kwa ajili ya kuweza kuboresha viwanja, lakini pia kama kuna Uwezekano wa kupata walau teknolojia ya usaidizi wa njia ya televisheni kwa maana kwamba ya VAR walau kwenye viwanja hata 10. Na anazungumza hayo mara baada ya kuwa na matukio kadhaa yanayohusisha waamuzi. Tulishuhudia kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia kwenye mchezo wa Yanga ambao walicheza dhidi ya timu ya Mbeya City, pia kuna tukio la offside ambalo lilizua mkanganyiko mkubwa sana. Lakini pia hapo jana kwenye mchezo kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sports Club nao ulikuwa na matukio mengi sana ya waamuzi. Ngoja tuone ni kwa namna gani ambavyo serikali wanaweza wakashughulikia hili swala, hususan kwenye eneo zima la kuongeza hiyo teknolojia ya VAR kama ambavyo waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amesema watafanya hivyo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata.
Na kwa leo niliyokuandalia ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.